Mara nyingine tena nakuletea video kwa ajili ya mafunzo ya afya, masuala ya chakula na jinsi ya kujitunza naturally. Inaitwa parasite au vimelea. Unajua parasites inaweza kukufanya ukapauka, ukachoka, ukaonekana mzee, ukaonekana kila saa unaumwa. Yaani mtu ambaye ana vimelea wabaya mwilini mwake au parasites inaweza kusababisha ukaonekana kila siku ni mgonjwa, na inawezekana kabisa unahitaji kufanya detoxification, kuondoa baadhi ya vimelea ambavyo vina attack immune system yako, vina attack mwili wako, unakuwa ni mdhaifu, unakuwa hauna nguvu, unakuwa haufanyi kazi vizuri. Sasa tayari una parasites kwenye mwili wako ambao wanakula afya yako, ambao wanakuumiza, ambao wanakusababisha haukai vizuri. Kitu cha kwanza utakuwa na choo kigumu au choo kinachotoka na uteute au kama makohozi. Hiyo ni dalili namba moja kwamba una parasite kwenye mfumo wako. Lakini kitu kingine kinachoweza kutokea ni kuwa na ngozi iliyokauka, dry skin. Yaani hata upake mafuta ngozi yako inaonekana tu yani imeparara. Hiyo ni kitu kingine kinachoweza kusababisha ukawa kwamba unawezekana una parasite. Lakini kuna skin rashes, yani rashes haziishi, mara leo kuna hii, mara leo kuna ile, mara kwa mara inajitokeza. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba mwili wako unashambuliwa na vimelea wabaya au parasites. Lakini kuharisha mara kwa mara, mara leo umeharisha, mara leo choo hakieleweki, hiyo inaweza ikawa dalili nyingine kwamba una parasite kwenye mwili wako. Kuna watu wanakula kucha, hiyo inaweza kuwa pia dalili. Kila saa unataka kutafuna kucha, ukuta mtu anatafuna kucha, hebu jichunguze, inawezekana una parasite ambao wanakupelekea wewe kufanya hicho unachokifanya. Tumbo kujaa gesi, bloating, kila saa unatoa tu hewa fulani, hiyo nayo inaweza kawa dalili namba moja. Hivi vitu ninavyovitaja haimaanishi ni lazima uwe na parasite, lakini inaweza ikawa ni dalili kwamba kuna kitu kinatafuna mwili wako. Hiyo vimelea wabaya wanatafuna mwili wako. Kwa hiyo lazima uweke ukaribu au unae na wataalamu wa afya wa kushauri, kwa sababu hiyo parasite wana tabia ya kukuchosha, kutafuna mwili wako bila wewe kuelewa nini haswa kinaendelea. Lakini kitu kinaweza kutokea ni kutapika, yani bila sababu yoyote unatapika. Unajisikia tu vibaya, yani somehow ukitapika unajisikia kama uko kawaida. Inawezekana una parasite kwenye mwili wako. Lakini harufu mbaya mdomoni, yani unapiga mswaki, unajisafisha, lakini ukiongea hivi watu wanashindwa hata kukaa hapo ulipo. Inawezekana una parasite ambao wanahitaji kushughulikiwa, kwa sababu wako parasite wa aina nyingi nyingi sana hapa. Yani naweza nikakutajia sijui kama labda wanafika hata 15 hivi, na kila mmoja ana tabia yake, na wengi saa zingine unaweza kuwa na mwenye mwili wako umebeba watatu au wanne, na hiyo ni kitu ambacho kinaweza kukupelekea wewe kutokujielewa, afya yako usielewe, kwa nini najisikia hivi, kwa nini niko hivi? Kumbe una kitu kinatafuna ndani ya mwili wako. Inaweza kusababisha kupungua uzito bila sababu, unakonda tu, hata ule vipi wewe haupati nguvu, ngozi inaonekana ya kizee, unazeeka kabla ya wakati. Inawezekana una parasite. Sasa natural ways za kufanya au kuondoa hao parasites.
Kutokana na mfumo wa maisha, watu wengi wamekuwa wakipata ugonjwa wa kisukari unaosababisha madhara mbalimbali bila kufahamu chanzo chake. IH Mioni ni dawa inayotengenezwa kwa mizizi na magome ya miti inayosaidia wagonjwa wa kisukari kwa kuimarisha kinga ya mwili, kushusha sukari na kutibu madhara yatokanayo na kisukari. Ruhusu kinga yako ya mwili ipambane na kisukari unapotumia dawa ya IH Mioni inayotengenezwa na CORNWELL Tanzania.
Lakini ziko hebo nyingi sana zinazoweza kukusaidia wewe ukashughulikia swala la parasite ambao wanakutafuna. Kama unajiona unachoka, unakula vyakula bora, kila kitu unachofanya unakifanya kwa hakika, lakini bado afya yako haiwi nzuri, inawezekana unahitaji attention ya kitaalamu ili uweze kushughulikia hao parasite wanaokutafuna. Labda unaweza kufanya detoxification ya siku 3-4 kuhakikisha kwamba unasafisha system yako, hiyo ikakusaidia kabisa kurejuvenate, kurudisha mwili wako katika hali nzuri na ukaanza kujijenga vizuri. Kumbuka mwili una tabia ya kujijenga wenyewe kama utapata vitu sahihi. Mimi naitwa Elizabeth Lema na hapa ni CORNWELL Tanzania Natural Health Care Clinic.
Na tuna kiwanda cha Herbal na Food Supplement, na kazi yetu sisi ni kukuelekeza na kukuonyesha jinsi ya kuishi natural bila kutegemea chemicals, bila kutegemea vitu ambavyo vina ataki na kuumiza mfumo wako wa mwili, kuhakikisha mwili wako unatenda kazi kwa usahihi. Kumbuka matumizi ya hebo yanahitaji utaalamu, usitumie tu bila kuelewa, kwa sababu pia ukitumia michanganyiko mbalimbali inaweza kukuathiri. Kwa hiyo ni vizuri ukatafuta ushauri wa kitaalamu kabla hujaanza kutumia hizi hebo kwa ajili ya kudetox, kwa ajili ya kudili na parasites wanaokusumbua. Nakupenda sana. Endelea kufuatilia video zetu, subscribe, share na marafiki zako, tuendelee kujifunza kuhusu afya na familia zetu. Taifa lenye afya ni taifa tajiri sana, kwa sababu ni gharama kubwa sana kudili na wagonjwa, kwa sababu mgonjwa anakaa chini, hafanyi production yoyote, anatumia gharama. Lakini kama tutaweza kuminimize magonjwa, tunaweza kujenga taifa letu katika mwelekeo mzuri mzuri.
Kutokana na mfumo wa maisha, watu wengi wamekuwa wakipata ugonjwa wa kisukari unaosababisha madhara mbalimbali bila kufahamu chanzo chake. IH Mioni ni dawa inayotengenezwa kwa mizizi na magome ya miti inayosaidia wagonjwa wa kisukari kwa kuimarisha kinga ya mwili, kushusha sukari na kutibu madhara yatokanayo na kisukari. Ruhusu kinga yako ya mwili ipambane na kisukari unapotumia dawa ya IH Mioni inayotengenezwa na CORNWELL Tanzania.
Unapotumia IH Mioni usiache dawa zako za hospitali za sukari. Maumivu yakizidi umuone daktari.
Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713306263 na 0626888111. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa CORNWELL Tanzania, Facebook na Instagram.
Dawa hii inasambazwa na Afya Bora Pharma Limited iliyopo Mkunguni, mtaa wa Swahili.